Research kwenye vitu hivi wanakuambia, na niliwahi kuisema siku moja kwenye program hapa kwamba football administration begins from the coach. Yaani chochote unachoona kwenye timu kinatokea, maana yake kwa namna moja au nyingine mwalimu ana maoni yake, sababu ndio mwenye jeshi, mwisho wa siku anataka matokeo. Sasa ili matokeo yapatikane, kocha Simba Ulanga, unafikiri tufanye nini? Na ndio maana wale wengi wanataka ripoti za walimu. Ripoti za walimu haziongei kitu kingine, ni mwelekeo wa kuitoa timu hapa ilipo kupeleka mbele. Sasa Meddie Kagere, mimi naamini bado ni mchezaji mzuri, mimi binafsi, na akipewa nafasi bado ataendelea kucheza vizuri na ataipa timu matokeo. Lakini mwalimu tumeona ujio wake, ametrain, lakini nafikiri kwa vionjo vyake akafikia mahala akamwona Bocco anaweza kuwa ni bora zaidi kwa aina ya mpira ambao anautaka. Mara kadhaa nimesema mpira unachezwa 80% kwenye brain. Mwalimu ana michoro yote ya ule mpira, anautaste, anauona, akilala akifumba macho mpira anauona. Sasa utachezwaje? Rugendo awe hapa, Tingo awe pale, Kashasha akiwepo, Simba Ulanga akawa hapa. Huu mpira naozungumza huu nitauona kiwanjani unatokea. Ndio kilichotokea kwa Meddie Kagere. Akaja na mfumo ambao unampa striker mmoja, chaguo lake akawa John Bocco. Huwezi kusema zaidi ya pale, lakini naamini bado Meddie tutamuona atacheza na atatumika na bado ataisaidia timu.
Mbona Bocco hajaleta matokeo mazuri zaidi anapokuwepo zaidi anavyokuwepo Kagere? Kwa mfano mechi ya kwanza imemalizika kwa 2-1, juzi amebanwa 1-1 akimtumia huyo Bocco.
No, mimi nafikiri ni mapema, sitaki kumjibia mtu yote na kusema kwamba sio mazuri, kwa sababu Bocco huyu amecheza mwanzo mwisho kwenye second season iliyopita na timu imekuwa bingwa. Bocco huyu amekwenda kwenye nini Azam Federation Sumbawanga, striker namba 1, timu imetoka na matokeo. Bocco huyu amecheza ngao ya jamii juzi hapa Arusha, timu inapata matokeo. Sasa yale yale madogo unayoyaona mwalimu anaridhika, lakini kuna added values, kuna qualities ambazo labda anaziona kwa Bocco. Nafikiri kuna swali ambalo Simba Ulanga kwenye darasa la leo mmeliuliza, nafikiri kuna kitu kitajitokeza kule kwenye mada yetu ya leo.